Nimejiridhisha kwamba kazi inaendelea vizuri na nimefurahi kwamba sehemu kubwa ya vijana wetu wapo kazini pamoja na mkandarasi wetu ambaye ni Mturuki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya ujenzi huu kuwa umekamilika, tuna uhakika kwamba tutabaki na utaalamu nchini, na kama tutakuwa tunaendelea na ujenzi wa reli nyingine aina hii au kiwango kingine cha juu, watakuwa wamebaki na utaalamu, lakini pia watabaki na uzoefu wa hali ya juu sana. Jambo ambalo nimefurahishwa. Na jambo la pili ni namna ambavyo TRC na wataalamu wengine wamejipanga kusimamia ujenzi huu. Na mimi nataka niseme tu kwamba kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Tanzania, hili ni jambo kubwa ambalo haijapata kutokea. Naamini kwamba baada ya ujenzi huu umekamilika kama mlivyokusudia kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa awamu ya kwanza, itakuwa moja, hali yetu ya muonekano wa nchi utabadilika sana. Lakini jambo la pili, uchumi wetu utapanda sana. Jambo la tatu, tutaongeza hata watalii wa ndani na wa nje. Kwa nataka niseme tu kwamba Watanzania waendelee kuwa na imani na serikali inaongozwa sasa awamu ya sita na Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tumejipanga kama wasaidizi wake kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati, miradi ambayo ni ya urithi, miradi ambayo itabadilisha sura ya nchi ni lazima ikamilike, na huu ni mradi mojawapo. Kwa Watanzania wasio na wasiwasi, kazi inaendelea na mimi nimekuja kudhibitisha hilo kwamba kazi inaendelea, lakini tutaomba pia Watanzania baadaye tupate namna ya kuonyesha mradi huu unavyoanza, unavyoendelea, lakini pia namna ambavyo Watanzania watanufaika.